Bwana.
Yesu wangu,
Wewe ni wa thamani Jehova,
Yesu wangu,
wewe ni wa thamani Bwana, wewe ni wa thamani Bwana.
Yesu wangu,
Thamani yako Baba, hakika wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
ni wa thamani. Yesu wewe ni wa thamani.
Baba, tunakuja mbele zako Mungu wa thamani, wewe ambaye Baba thamani yako umeidhihirisha ulimwengu wetu Bwana.
Yesu,
Hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba, tunakuja mbele zako Bwana,
Yesu ni wa thamani.
wewe ni wa thamani Mungu wetu, wewe ni wa thamani Baba yetu na Mungu wetu Bwana, wewe ni wa thamani Jehova Jireh,
Yesu, sina lugha ya kuelezea thamani yako, maana thamani yako imevuka viwango vya thamani.
wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani Bwana. Oh, pokea Baba,
Uko juu ya thamani, uko juu ya viwango vya thamani, uko juu ya viwango vya thamani.
Baba unastahili, Baba unastahili,
Tuthaminishe katika viwango vyako Bwana, ili tuweze kukaa katika utukufu wako Bwana,
unastahili utukufu, oh, unastahili Bwana.
ili tuweze kusogea na kukaa patakatifu pa patakatifu pako Bwana,
Haleluya. Mioyo yetu iko mbele zako Bwana, tunatafuta thamani yako Bwana,
mahali ambapo pamevuka viwango vya uthamani wa kiulimwengu.
tunatafuta thamani yako Bwana. Oh, unastahili Bwana, unastahili Bwana wa Bwana,
Nani awezaye kutamka na kuweza kujua
unastahili Bwana.
thamani yako Bwana?
Fadhili zako ni kuu sana Bwana, hakuna kama wewe Bwana Baba,
Na sisi hatuijui thamani yako, ndio maana tunakuchezea tu, ndio maana tunakulinganisha na vilivyoko ulimwenguni, ndio maana tunakulinganisha na magari yaharibikayo, ndio maana tunakufananisha na nyumba, ndio maana tunakufananisha na makaratasi ya fedha.
Baba.
Lakini thamani yako Baba imevuka viwango, imevuka viwango vya dhahabu, imevuka viwango vya diamond Bwana, imevuka viwango vya almasi Bwana, imevuka viwango vya lulu, imevuka, imevuka. Tukuthaminishe na nini Bwana? Hatuna, hakuna, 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 hakuna thamani yako, hakuna thamani yako ni ya pekee, imebeba viwango vya kipekee. Ndio maana hatujakujua bado, hatujakujua, hatujakujua. Hata tulipodhani tumekujua, kumbe bado hatujakujua, kwa sababu tumekuthamanisha kwenye thamani ya kiulimwengu, tukadhania tumekujua wewe, lakini Baba, thamani yako ni ya pekee. Tufundishe kuijua thamani yako, tufundishe kuifahamu thamani yako, tufundishe kuielewa thamani yako, tufundishe kukaa kwenye thamani yako. Oh, ulisema kwenye Efeso sura ya 2, wewe unayekaa pale mahali pa siri penye utukufu wako, palipobeba thamani yako. Ndio maana pameitwa ni mahali pa siri, mahali pasipojulikana katika ufahamu wa kibinadamu. Oh, Bwana wangu Yesu Kristo, lakini unaweza kutuingiza hapo, unaweza kutuingiza hapo tunapotaka, tunataka, tunatamani, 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 ili tuondoke kwenye imagination, tuondoke kwenye imagination, kwenye kukufananisha. Wewe ni Mungu usiyefananishwa, ni Mungu ambaye fananishwi na kitu chochote, maana thamani yako imevuka viwango vya thamani zote. Oh.
Zikapate nafasi ya